Maana mzera, ai, lekanende na lekanende nkumbe nguoni. Na unajua mbeleni kulikuwa zile vikapu za mkeka. Basi wacha fuma shikadinyi ushamruna. Mlamu. Ni bana. Ai, ila mwana wako na kwa kapa kindu chinga. Wawa ndilo lekanende nonde nguo diende. Bwana sasa. Yala mwingine akaingia kabadilisha nguo kikapu chake kindonyi kisha mkimna na ukafuna walala dende. Na Bwana asifiwe sana. Haya, siku mbili, hata siku mbili, siku moja ya pili bandu acha kabari po. Yule ambaye alipiga chenga anamcheka mwenzake. Hiyo bahati yake kabwani mbesa kindo za kikingi cha simu. Alikuja kufa Mansolo. Unanipata sasa? Sasa inaonekana kuna maombi yalifanya. Yeye akatupa bahati, mwingine akachukua ile bahati. Sasa ni wewe mwenyewe usimame. Kwamba geko malombi kilombelo Disemba kuseviki. Geko malombi kilombelo mwezi 11 kusevi. Hata kama utafika ufike huna baraka. Lakini nataka nikuombee kwamba unapofika mwezi wa 11 kwamba baraka ambazo zilikuwa zimefungika uweze kuzipata. Bwana asifiwe sana. Mpaka dimanye malago akasha Mulungu dedi ndio utaweza kufaulu. Hapa Paulo anasumbuana na hao watu kwamba nichibomi mabeni mabesha malago nichetemwe mfarisayo mwana mfarisayo womi. Hey. Kama watu wananipigania wanapigana mambo ya mbenge, nichetemwe nibeke baba beko na mbenge. Hata ya kwa nini ba? Lakini na bema nyaputu. Bwana asifiwe sana. Watu wengi hata walipata kazi kwa kupitia hizi madhabahu. Madhabahu za mbenge. Ona mtu walishamwa kama mlazi na wachanekwa redio na shilingi gani? Ile redio ilikuwa shilingi 60. Ukinunua wholesale shilingi 30. Ile asani unaikumbuka? Wanashika KBC peke yake. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe ukubaliane na neno la Mungu. Kisha kubaliana na neno la Mungu, basi Mungu atakutetea, atakupigania na atakuinua kulingana na neno lake. Bwana atubariki.